Inaumiza, inasikitisha na pengine inatia hasira kwa haya yanayoendelea kujitokeza kwenye jamii hivi sasa. Ukitafakari kwa kina tukio hili, unaweza usipate majibu, au kwa majibu ya haraka unaweza kusema ni vitendo vya kishirikina au ni unywaji wa pombe uliopitiliza ambao umechangia kukatisha maisha ya mtoto Dominic Damas Mwaluko kwa kulawitiwa na baba yake mzazi. Kwa akili timamu unaweza vipi kumlawiti mtoto wa miezi 6? Inawezekana vipi? Ni tukio lililogusa watu wengi ambao wamefika kushiriki ibada ya kumwaga mtoto Dominic Mwaluko. Kama ni mama na unafuatilia hili, walau kwa sekunde chache tu, kwa uchungu uliopitia, naomba utafakari vipi angekuwa ndo mtoto wako ambaye umekaa naye kwa miezi 6 tu, kisha ukaachana naye tena kwa hali hiyo iliyomtokea mtoto huyo. Ungejisikiaje? Kwa uchungu wa tukio hili, viongozi wa Dodoma wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule walifika mpaka inapoishi familia ya marehemu mtoto Dominic kuwafariji pamoja na kuzungumza na wakazi wa kata hiyo ya Kizota na kuelezea kwa uchungu namna ambavyo ameguswa na tukio hilo na kuzidi kukemea vitendo vya kikatili vinavyoendelea kujitokeza.
Hiki cha mtoto tumeona ni ndani ya nyumba, ni ukatili wa ndani ya nyumba. Lakini na wiki iliyopita najua bado mtuhumiwa hajashikwa, na mimi niagiza RPC katika kazi ambayo Wanadodoma tutaenda kufahamu ni kukutuambia yule aliyefanya ukatili yule ameshikwa. Lakini dhamira ya serikali sio tu kuwashika wahalifu. Dhamira ya serikali ni kuzuia ili kuokoa maisha kama tunavyoona leo. Maana tungejua huyu ataenda kufanya tukio lile, yule mama asingemwachia mtoto. Hata polisi wangetamani wamshike kabla, kwa sababu anajua ana dhamira mbaya, lakini bahati mbaya hatuonani mioyoni hata dakika moja ukajua hivi tunayetazamana macho anawaza nini ndani ya moyo wake. Naomba nitoe wito kwa wananchi. Mambo mengi haya tukiyafuatilia, matukio mengi ya uhalifu, ya ukatili, aidha anatokea mtu akiwa amelewa, akili ile inamfanya asijione kama ni yeye. Ana uwezo wa kufanya jambo kubwa kwa sababu ameshalewa, akili yake haitafakari vizuri. Wengine ni watu wanaovuta hata madawa ya kulevya. Naomba nitoe shime. Kama nyumbani kwako unaona kunywa pombe inaruhusiwa, lakini sio ulevi. Kulevi ni kunywa zaidi ya uwezo wako wa kuhimili kichwa chako.
Hakika dalili zote zinazoelezwa katika kitabu cha Ufunuo sahihi kwamba nyakati za mwisho zimewadia. Tuzidishe hofu ya Mungu ili tuzidi kuepukana kutenda vitendo ambavyo sio vya kibinadamu. Mungu ambaye haonekani wala kushikika, aliyeketi juu palipoinuka, Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hii ni Ngasa TV.
Yangu inasema familia yangu haina mhalifu, ambayo inatutaka kila mtu aangalie nyumbani kwake, kwenye familia hakuna mhalifu.
Lakini mkoa tulikuja na kauli mbiu ya ukatili, tukasema nyumbani kwangu hakuna ukatili, ili kila mtu ahakikishe ndani ya nyumba yake hana mtu ambaye anaviashiria anayeweza kufanya ukatili ndani ya nyumba. Na hii ilitokana na kuwa takwimu zilionyesha zaidi ya 60% ya ukatili unafanyika majumbani. Kwa visa vyote nilivyovisikia vya eneo hili, cha jana aidha ni wivu wa mapenzi au ni ukatili, kwa sababu ni sehemu ya familia aliyekuwa anafanya ukatili huo. Hiki cha mtoto tumeona ni ndani ya nyumba, ni ukatili wa ndani ya nyumba. Lakini na wiki iliyopita najua bado mtuhumiwa hajashikwa, na mimi niagiza RPC katika kazi ambayo Wanadodoma tutaenda kufahamu ni kukutuambia yule aliyefanya ukatili yule ameshikwa. Lakini dhamira ya serikali sio tu kuwashika wahalifu. Dhamira ya serikali ni kuzuia ili kuokoa maisha kama tunavyoona leo. Maana tungejua huyu ataenda kufanya tukio lile, yule mama asingemwachia mtoto. Hata polisi wangetamani wamshike kabla, kwa sababu anajua ana dhamira mbaya, lakini bahati mbaya hatuonani mioyoni hata dakika moja ukajua hivi tunayetazamana macho anawaza nini ndani ya moyo wake. Naomba nitoe wito kwa wananchi. Mambo mengi haya tukiyafuatilia, matukio mengi ya uhalifu, ya ukatili, aidha anatokea mtu akiwa amelewa, akili ile inamfanya asijione kama ni yeye. Ana uwezo wa kufanya jambo kubwa kwa sababu ameshalewa, akili yake haitafakari vizuri. Wengine ni watu wanaovuta hata madawa ya kulevya. Naomba nitoe shime. Kama nyumbani kwako unaona kunywa pombe inaruhusiwa, lakini sio ulevi. Kulevi ni kunywa zaidi ya uwezo wako wa kuhimili kichwa chako. Tulikuwa tunatathmini wakati fulani kama miezi mitatu hivi, ndio tukaona vifo vingi vya si wivu wa mapenzi, si kugombania mashamba, wanapouana, wanapopigana, vinatokana na ulevi. Watu wengi wanakuwa wameshalewa, kwa hiyo wanachukua majukumu haya. Nikisema watoto, wanawake, wanaume, sisi wenyewe, toa taarifa kwa mlevi. Kila mtu atatoa, kwa sababu anaona ni jambo tu, analewa analala, lakini siku pombe zikienda vibaya, haya ni matokeo yake. Ukiwa na nyumbani na mtu anatumia madawa ya kulevya, toa taarifa. Leo unasema nitasemaje, huyu ni mtoto wangu, huyu ni kijana wangu, lakini kuna siku anakuja kutumia, kichwa kimeshavurugika, anafanya matendo ambayo sasa yanakuwa ni majuto. Tusingetamani kuwa na majuto, tutawashika kweli. Na hawa mimi naomba vyombo vya kutenda haki viwatendee haki ambayo itakuwa ni mfano kwa wengine ambao wanatarajia kufanya mambo ya ukatili, ili wajue serikali haishindwi na uhalifu, serikali haishindwi na ukatili. Lakini tusingependa tufanye haya wakati hatuna Dominika ambaye anapumua pamoja na sisi. Tungetamani tuchukue hatua kabla Dominika hajapoteza maisha na uhai wake. Na hii itawezekana ndugu zangu kama kila mtu ataona viashiria vya upotevu wa amani ndani ya nyumba, atatoa taarifa mapema, atachukua tahadhari mapema. Maana ukitafakari jambo hili unasema hivi, naachaje kumwamini baba wa mtoto? Tuko kwenye nyumba moja. Hata kaka wa mtoto utaachaje kumwamini? Lakini tumefika hatua ya namna hiyo, kiwango cha juu mno cha ukatili, kiwango cha juu cha ukatili ambacho hakiwezi kuvumilika. Leo RPC nimefurahi kuja na wewe hapa. Sehemu hii haina kituo cha polisi. Haya matukio matatu yametokea ndani ya wiki mbili, yamefululiza. Halmashauri hapa ishirikiane na kata hii, watafute eneo haraka.
la kujenga kituo cha polisi. Lakini wakati tunaendelea kujenga kituo cha polisi, lazima kufanyike kampeni maalum katika eneo hili. Ndani ya wiki 3 tu matukio haya yanatisha. Na hii sio Dodoma, na hatutakubali hii iwe ni Dodoma. Hatutakubali. Kwa hiyo mpange kama ni operation maalum ifanyike hapa. Najua polisi wana kitengo cha ukatili wa kijinsia, si polisi jamii. Hemu wahamie hapa mwezi mmoja wajifunze kuna nini hiki kinachotokea katika kata hii. Lakini wakaribisheni na wale wadau. Wako watu wengi hapa wanajipambanua. Mimi nikiita NGO nakutana na NGO nyingi na tunajuli na ukatili, tunashughulika. Waje tuje tuone matokeo ya kubadilika kwa haya matendo kwenye eneo hili. Ndugu zangu, kwa kweli nimeumia, hatuna namna kwa lililotokea, lakini tunao wajibu wa kuhakikisha hayatokei mengine yanayofanana na haya. Kama ni patrol fanyeni, kama ni nini sasa haya mengine, lakini kikubwa kitawezekana kama nyie pia wananchi mtatupa ushirikiano kwa kutoa tu taarifa kwa kila jambo dogo. Sasa tuanze kusema kila mtu akae na filimbi, maana nimeambiwa jana kilichookoa huenda haikufika mbali au ingekuwa ni hatari nyingine, kwa sababu walipiga filimbi na watu waliokuwa msibani ndio walioenda kusaidia kuwaokoa. Ndugu zangu, hii sio Dodoma wala sio Tanzania yenye matendo haya ya kutisha na ya kusikitisha. Na mimi niwaahidi ndugu zangu na vyombo vyangu ya usalama, tusilale kwa sasa. Hatutaki kuharibu sura hii ya Dodoma iliyotulia, yenye utulivu, yenye watu wa amani. Leo waanze kuwa watu wenye hofu, wanakaa kila siku wanasema leo nitaamka salama au sitaamka salama. Hapana. Lakini ili tuweze sisi kufanya kazi, tusaidieni. Sisi serikali, dawa yetu tu ni ndogo, ni taarifa. Dawa yetu ni taarifa. Hapa jamani, mume wangu kila siku akirudi amelewa ananipiga. Leo anakupiga kidogo, kesho kidogo, kesho kutwa kuna jingine. Toeni taarifa. Hiyo ndiyo dawa yetu serikali inayofanya sisi tuweze kuchukua hatua. Anakutisha leo, nitakuua, nitakuua, unafikiri ni maneno ya kawaida. Toa taarifa, kwa mwisho wa maneno yataenda kwenye vitendo. Mimi niendelee na nimalizie tena kutoa pole sana kwa Mama Dominica na familia nzima kwa tukio hili, lakini madam mtuhumiwa yuko kwenye vyombo vya sheria, basi tunaamini sheria na haki ya Dominica itapatikana kama mfano kwa ajili ya wengine.